Inajulikana sasa Tanzania ni nani anafanya vitu gani, na mahusiano ya nje yameimarika sana. Lakini sambamba na hapo, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana ndani ya nchi. Ametekeleza miradi mingi mikubwa katika nchi yetu, pamoja na miradi ambayo imeachwa na Mheshimiwa, iliachwa na hayati ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Ukiangalia bwawa la Mwalimu Nyerere, na kama na sisi tunahusika kwa sababu chanzo cha maji yake mengine yanatoka katika hifadhi yetu ya Kitulo, yanasafiri mpaka kwenda huko. Lakini zaidi zaidi sana niongelee wilaya yangu. Wilaya yangu imefanya kazi kubwa. Kwanza tumepata fedha nyingi sana za elimu za capitation, wanafunzi kuendelea kusoma bure. Watu walidhani ya kwamba akija Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ataiondoa hiyo ya kusoma elimu bila malipo, lakini kwa sasa inaendelea na watoto wote wa maskini wanaenda kusoma, hakuna karo wanayodaiwa, watoto wanaendelea na elimu yao kama kawaida. Na tumeona Mheshimiwa Rais ameajiri watumishi wengi sana wa umma, na utaona sio kwenye majeshi tu na sehemu nyingine, tumepata walimu wengi sana, si chini ya walimu 20 na tumepata. Kwa upungufu wa walimu katika mashule yetu na wenyewe umepungua. Kwa tuna imani kuanzia sasa mwaka huu elimu yetu kwenye wilaya ya Makete itapanda sana.
Mm.
Lakini hilo limeenda sambamba na ujenzi wa madarasa. Tulipata fedha za madarasa 24 pamoja na darasa shikizi likiwemo moja ambalo liko kule Ilungu. Na katika hali hiyo utaona sasa madarasa mengi sana yamejengwa kwenye wilaya yetu ya Makete, yote mengi mazuri, yana vioo vizuri, na watoto wanafurahi sasa kuwepo katika kuwa katika programu hiyo ya madarasa yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hisani yake tu. Kwa hiyo yawezekana angeamua kupeleka zile fedha sehemu nyingine kufanya shughuli zingine kwenye sekta nyingine, lakini akasema hapana, acha nipeleke nikatatue changamoto ya madarasa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu katika shule zetu.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tulipata zaidi ya bilioni milioni 400 kama na 80 na kitu tukapata chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm. Sasa.
Kazi kubwa imefanyika na watoto wako madarasani na darasa form 1 kwa sasa 97%
Mm. Mm.
wameripoti mada wa shuleni ambako walikuwa wamepangiwa. Lakini sio hivyo tu, tumepata fedha za emergency.
Mm.
Ukienda pale hospitali ya wilaya tuna jengo kubwa la emergency
Ndiyo.
yenye kutoa huduma za dharura.
Mm.
Kama inatokea dharura, mtu anaenda pale baada ya kukimbilia Njombe, baada ya kukimbilia Ikonda, baada ya kukimbilia Mbeya. Kwa hiyo basi atakuwa hapo karibu. Kwa hiyo tutapata huduma zote na zitakuwa na kila kitu ndani.
Mm.
Kwa hiyo hatutakuwa na kitu cha kupoteza, mtu akapoteza maisha, kwa sababu sasa ile facility tumeenda tumeipata. Zaidi ya milioni 300 ziko pale na ujenzi unaendelea kwa sasa.
Mm.
Lakini chini ya mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan mambo mengi na nijaribu kuyagusia.
Mm.
Sasa nagusia afya. Umeona hiyo emergency, lakini tumepata fedha za tozo.
Mm.
Fedha zile milioni 500 tumepata.
Mm.
Tunajenga hospitali ya Bulongwa. Ukiwa barabarani unaenda Bulongwa utaiona upande wako wa kulia.
Ndiyo.
Lakini tunajenga hospitali kubwa, kituo cha afya Lupalilo.
Mm.
Ukiwa unaenda Tandala utaona pale mkono wako wa kushoto tuna majengo pale mapya.
Ndiyo.
Tulipata milioni 500 za awali, milioni 250 kwenye kila kituo, na sasa pia tumeletewa tena fedha zingine milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza ile vituo vya afya.
Mm.
Kwa kutakuwa na milioni 500 tena Bulongwa, milioni 500 Lupalilo. Kazi kubwa mama anafanya, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Na si hivyo tu, utaona pale Kitulo pale Ujuni pale kuna kituo kikubwa sana cha afya na chenyewe kimekamilika chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm. Ndiyo.
Kwa kazi bado inaendelea. Lakini mtaona Barabara hii kubwa ya Makete Njombe, mama ameiendeleza kwa kasi sana, na almost sasa imeisha nakamilika.
Ndio. Mm.
Sasa watu wanakula lami tu.
Mm.
Unaweza ukaendesha bajaji kutoka hapa mpaka Njombe na ikafika vizuri. Unaweza ukatoka na pikipiki hapa mpaka Njombe na ukafika, kwa sababu sasa itakuwa lami, ni lami tu.
Mm. Mm.
Hapo ni chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, ameiendeleza ile barabara mpaka imefikia kiwango hicho.
Mm.
Na kitu kingine kwa sasa ambacho tunaendelea nacho na halmashauri imefanya mambo makubwa.
Mm.
Tunajenga sasa nyumba ya walimu. Nyumba ya walimu tunajenga hapa Dulamo pale, tunajenga nyumba ya walimu, lakini tunajenga nyumba ya walimu pale Saplano 3 in 1, na wenyewe wanakaa pale, watu wanazidi kula maisha.
Mm. Mm.
Kwa walimu wetu wasio wapweke sana. Sasa nao tumeanza kuweka fedha kule ili nao waanze kupata huduma zilizo nzuri kwenye mashule yao.
Mm.
Lakini tumepata zaidi ya milioni 150 pia kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Tunajenga maabara katika sehemu nyingi tumejenga. Tumejenga ukienda pale Luparilo Sekondari tuna fedha pale.
Mm.
Ukienda Irumaki tumekamilisha maeneo yale.
Ndio.
Kwa kazi zinaendelea.
Mm.
Kwenye sekta ya maji ndio siseme. Tuna miradi mingi ya maji Bulongwa, tuna miradi mingi ya maji karibia milioni 700 Bulongwa, tuna miradi ya maji Rupila, tuna miradi ya maji Isaplano. Kwa miradi mingi ya maji iko inaendelea na tunaendelea na utekelezaji.
Mm. Ndio.
Kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana sana. Kwa kweli tunampongeza sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya.